Basi niliamrisha ile meza ilikuwa imekaa pale mzee, ilienda ikambana mpaka ukutani. Baadaye nikamwambia nikirudi basi hata roho yako nitachukua. Basi alishangaa tu nimetoweka pale. Sikujua amefanya nini kwa muda niliomwacha pale. Sikutaka hata kujua hizo habari zake. Mimi nirudi, nikakuta ile mabwana nyumbani pale wananisubiri. Wakanambia kesho yule bwana tunahitaji kitu tuanze kuchukua kimoja baada ya kingine. Nikamwambia ndio, nitaanza na nini? Wakaniambia kwanza lile kanisa alilouza yule bwana aliyoko kule anatakiwa ile kanisa aliache free, maana nyota yake kwetu haipo. Basi mimi niwaambie ni kazi ndogo tu, niachieni. Basi usiku ule ulipofika, mimi niliondoka pale nyumbani kwangu, nimekaa nimeshajiandaa, nikaenda kumfuata yule mchungaji kule kanisani. Nilimkuta kwenye kile kichumba kalala na kile kimti kaking'oa. Mzee yule mchungaji, huwezi amini, nilimpiga fimbo. Piga fimbo mpaka mwenyewe alichanganyikiwa. Alikurupuka kwenda barabarani, ambapo kiasi kwamba nami nilimsindikiza kule mzee. Wakati anafika katikati ya barabara mzee, niliamrisha lori ilitokea lori. Mzee lilimsaga saga pale pale. Yaani alikanyaga kiasi kwamba maiti yake ilikuwa ni ya kuzoa na koleo. Basi mimi nilienda pale kanisani, nikafika nikafunga kila kitu. Funga kabisa kila kitu. Maana kanisa ilikuwa ni la kwetu. Kanimondoka. Asubuhi kulipokucha, ndio taarifa za habari zilisikika na watu hata kwenye kijiji pale habari zitapakaa. Basi mimi sikutaka na lolote lile, maana nikajua tayari kazi imeisha na ile kanisa ilishinda limefungwa. Basi kesho yake mimi nienda kwa yule mchungaji tena, yule ambaye alikuwa ameshatuasi. Nikamwambia una options za kuchagua, kurudi kanisani kuendelea na ibada, aidha kurudisha mali zetu. Maana yule bwana nyota yake ilikuwa bado iking'ara, lakini tunashangaa ni tamaa zipi zilizomuingia. Lakini yule bwana kwa kile nilichomfanyia pale, naona kwake kilikuwa sio fundisho. Basi nilichukua kioo nikamwekea ukutani. Nikamwambia, tazama miradi yako. Mimi nikiamuru kwa hapa nilipo hii miradi yote inawaka moto. Sasa chagua kurudi kanisani uendelee na ibada au hizi mali niziteketeze moto. Nikamwambia zingine nitazigeuza hata vifusi vya mchanga. Nitazigeuza hata kuwa mawe na hutaamini ukiwa umekaa hapa. Basi baada ya kata naendelea kutazama kwenye kioo na kuendelea kuwa kama mtu anataka kuwa ni mbishi. Basi mimi mzee niliamrisha gari lake moja. Aliliona kwa macho yake. Ile gari lilipata pancha na likali limeanguka. Maana ilikuwa ni kasi. Mzee alianguka ile gari libingita mpaka likashika moto katikati ya barabara. Yule mchungaji alishika kichwa. Akanambia basi mzee, mimi nitarudi. Nilimkabia kanisa, mimi nimeshamuua. Na kuanzia kesho wewe ndio utakuwa kafungua ile kanisa. Na nikamwambia na lolote utakalofanya baya basi jua ndio mwisho wako. Maana mara nyingi yeye alikuwa akinitazamaga mimi tu, wale mabwana wengine alikuwa hawaoni, maana ni mchungaji ambao mimi alikuja kuniomba utajiri nikaa nimempa. Na hata tulikuwa tukikutana mle kanisani mara nyingi alikuwa akiniona mimi, lakini alikuwa hajui kuna watu wengine wako pale ambao wanamuongezea nguvu. Basi mimi wakati natoka kwenda nje nikamwambia, mimi bado nahitaji maisha yako yaendelee kusurvive. Na wewe usifanye vitu kwa kuniangalia mimi tu. Baada ya mimi kuna wapo watu huona kuangalia masaa yote muda wote. Mpaka mimi kukufikia hapa kuja kukwambia hili.
Basi jua kuna watu wameshakutazama muda mrefu sana, tangu umeuza kanisa mpaka na wewe umeenda kuungama kwa mchungaji mwenzako kwamba umeachana masuala ya dini, umeamua kuokoka. Nikamwambia sikiliza, wewe bado ni mchungaji tu, hukustahili kwenda kufanyiwa maombi na mchungaji mwenzako kwamba umeacha kufanya mabaya. Ni mabaya yapi ulikuwa unayafanya kanisani kwako wewe? Nikamwambia wewe hujafikia hata robo niliyofanya mimi. Nikamwambia wewe kutuletea tu wale watu, unaona kwamba ulikuwa unafanya mabaya? Watu wameua mama zao, wameua ndugu zao, mtu ana familia hata utakuja kuwa wewe. Nikamwambia kesho kafungue kanisa. Basi mimi nilitoweka pale, rudi zangu nyumbani. Lakini mzee, huwezi kuamini, huwezi kuamini, yani nilifika nyumbani kwa ni mtu ndio nyong'onyea sana. Maana kile ndicho nikifanya kwa ule muda, kuna wakati ilikuwa kinirudia, na nilikuwa ni mtu mwenye huruma sana. Huwezi kuamini, nilipofika nyumbani kwa kile nilichokikuta pale, sikuamini kama kingekuwa vile. Nilimkuta yule bwana yuko nje, tena hata bila wasiwasi, na kwamba kuna watu walikuwa wakiongea nao. Nilisogea vizuri nipate kumtazama huyo anayezungumza naye ni nani, mbona haonekani? Baadaye alitoa kama ishara kumuonyesha kama mimi nakuja. Yule mtu alitoka pale, ilikuwa ni kama kimvuli tu, alitoweka kwa uharaka sana. Basi alipotoweka, mimi nilimkimbilia bwana mdogo kumuuliza, je, aliyekuja pale ni nani? Bwana mdogo akanambia baba alikuja na alikuwa akizungumza naye huyu. Basi nikasema, huyu mama baba yako wewe ni mtu mwenye uwezo sana. Nilimwambia, lakini baba yako mbona mara nyingi hataki kukutana na mimi? Sijawahi kuzungumza naye hata japo kwa dakika 5. Yaani tukizungumza naye sana ni sekunde. Naye anaweza akanipa sekunde 3, 4 au 5. Nitamuuliza swali lakini hajibu. Nikamwambia, na je, walikuwa na makubaliano yapi? Baba alikuja kumuuliza huyu hazina iko wapi? Nikamwambia, na maana babako ana uwezo sana hata kuliko walioko hapa nje. Akaniambia ndio. Hata walioko hapo wanamuona tu huyu baba hapo hawamuoni. Basi kitu kama hicho nilijua kabisa kama kweli yule babake na huyu ana uwezo kama huo, basi mimi na imani siku nikiona naye naweza nikamwomba kitu na akanisaidia. Na sasa mara nyingi nilikuwa nikitaka nimuombe uhuru, aniachie uhuru mimi kwa sasa, hata ile vita itakapokuja kutokea wao kwa wao, hata kumdhibiti yule bwana basi iwe wao kama wao. Lakini haikuwa vile. Bwana mdogo aliniambia ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wewe ni mtu unayetaka kumfungua huyu bwana. Mzee nilipasua kichwa kwa kuwaza mengi sana. Nikaa pale kama siku 3 nyumbani kwangu sijatoka, na hata hakuna huduma nayotoa. Siku hiyo usiku walinijia wale mabwana wakiwa na yule binti, lakini yule binti alionekana kuwa ni mwenye furaha sana. Basi baadaye nilimsonta kwa kumuonyesha kwamba kile alichokifanya sikupendezwa nacho. Yule binti aliendelea kucheka. Basi wale mabwana wakanambia nenda hospitalini Nikamtazama yule mama anajifungua. Anajifungua mapacha. Kuna pacha mmoja na vidole 6. Huyo tunamhitaji. Basi mimi nilifanya hivyo. Kwa nienda pale nikamkuta mama kajifungua ile mapacha. Basi kitu nilichokifanya pale ni kama vile exchange tu. Na mwana yule pacha mwingine alionekana kwamba kafariki. Lakini haikuwa hivyo. Tayari mimi nilikuwa nimeshamchukua. Basi nifika nikawaletea wale mbwana yule mtoto pale. Kisha wao waliondoka naye. Sikuweza kujua kwamba naenda kumfanyia nini. Lakini nilishawahi kutafuta mtoto mwenye vidole 6 kumletea huyu bwana aliyoko humu ndani. Na kazi yake niliiona. Nilipiga hesabu na maana na wao kuna mtu huko anaenda kufanyiwa hivi. Nilimuuliza bwana mdogo. Bwana mdogo akanambia jibu la hilo mimi nitakuwa nakudanganya. Nikamwambia hujui chochote kile kinachokufanyika? Akaniambia hata. Nilihisi bwana mdogo anajua ila ananificha. Sikutaka kumkomandi sana kwa lile. Kaamua kujiondokea. Basi nilienda mpaka nyumbani kwa bwana Kapembe kumtembelea. Yule bwana Kapembe akanambia nimetoka nyumbani kwa ule mzee mwenzetu yule marehemu kuangalia watu wake. Na uliwapa watu wa kuongoza, lakini naona kama vile yule mtu ameshindwa. Maana wale vijana wanasumbua sana kwa hasa kazi wanazoenda kuzifanya, huwa wakirudi ni watu ambao huwa hawasikilizi lolote lile. Basi mimi tulitoka naye pale tukaenda paka kwa yule mganga mwenye nilimpa kazi ya kuwasimamia wale mabwana na waongoze. Nilipofika tu yule bwana akanambia ni bora umefika mkuu, maana hata nilitamani kwenye kikao kijacho nipate kulisema hili. Anambia mkuu bana, hawa watu ni wasumbufu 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 sana. Nikamwambia okay, nimeshapata hizo taarifa. Basi niliwaita wale vijana nikamwambia sikilizeni, huu mji mnaoishi kwa sasa hivi muda sio mrefu nakuja kuteketea. Ni heri mngehama hapa mkaishi chini ya huyu bwana, maana hata ule mji alikuwa akiishi yule bwana Popo, tayari ule mji hakuna mtu, amekuja nyoka pale kameza mji wote. Sasa na nyinyi mjiazali, mara nyingi nyoka huwa anapenda kuja hapa, nadhani huwa mnajua kabisa hilo. Kwa nini msiende mkaishi kwa huyu bwana ambaye ni sehemu salama? Wale bwana akanambia kwa huyu bwana hakuna mashimo ambayo mara nyingi tunategemea kwenda kujificha. Maana vile bwana vilikuwa ni vitu vifupi, kwa hiyo vilikuwa vikiishi ndani ya mashimo. Nikamwambia hata kule mtaenda kutengeneza mashimo yenu, mtaishi hata na watu baadhi kule, mtawafundisha jinsi ya mnapokuwa mnatengeneza. Wale bwana mdogo alikataa kata kata. Walikata kata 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 mzee mpaka wakakimbilia kwenye ile mashimo yao kule, wakaenda wakakaa huko. Basi mimi nimwambie yule bwana, wewe achana nao, kwa sababu wao ndio wameng'ang'ania hapa, achana nao. Na hata yule mganga nimwambie wewe ondoka, acha wajiongoze wenyewe. Mtakalo wakuta wanatukumbuka sisi, maana wasije kusema tuliwatelekeza baada ya mtu wao yeye kwa amefariki. Kwa kweli mimi nilifanya vile kimakusudi, maana safari nitaka kila mtu nimwache huru. Yaani hata mtu akiamua jambo nitaka afanye kama yeye. Basi ilifanyike hivyo, tukawa tumetawanyika pale, tukawa tumeondoka. Baada ya kuondoka, nilipofika nyumbani, ile mganga nilimwamrisha nikamwambia kesho unatakiwa upige mbiu au upige filimbi ya kuitisha kikao cha waganga wote, nami kuna jambo nataka kuzungumza nao. Basi yule bwana aliniambia sawa. Muda kidogo naye aliondoka pale. Basi mimi nilitoka nje nikaenda pale kwenye ule mti nikaa nimekaa. Lakini wakati niko kwenye ule mti walikuja wanafunzi watatu wakiwa maagizo na mwalimu mkuu kutoka kwenye ile shule ambayo ilikuwa ni shule yetu sisi, na sisi pia ndio tulikuwa wadhamini pale. Basi mimi niliondoka moja kwa moja nikaenda mpaka shuleni pale.
Yule mwalimu akanambia, kwa wanafunzi tulionao hapa kuna baadhi ya walimu ambao hatuna, maana watoto masomo mengine kwao yanakuwa yanawatupa. Basi mimi nimwambia mwalimu, ni idadi ya walimu wangapi unawataka wewe? Mwalimu akaniambia nikipata hata walimu 6 hii itasaidia. Basi nikamwambia mzee, yule mwalimu mzee haina shida, maana alikuwa ni mwanamume, nikamwambia haina shida, basi hao walimu umepata. Basi mimi nilitoka nikaenda kumuuliza bwana mdogo kwamba nisaidie kitu. Nikamwambia, je, tukileta walimu kwa hali ya kawaida na tukisema tutumie uchawi kuchukua walimu baadhi tuwalete, ipi inakuwa bora zaidi? Bwana mdogo alicheka kwa lile swali. Akanambia, yani wewe unakuja kuniuliza mimi badala mimi nikuulize wewe. Nikamwambia mimi nimekuuliza wewe kwa sababu wewe kwa hapa kwa macho unaonekana ni mdogo tu, lakini wewe unaonekana ni mtu mzima uliyekula chumvi sana, hata mimi unanizidi mbali mno. Na ndio maana hapo ulipo wewe hukui wala uzeeki. Yule bwana mdogo akanambia, unajua sifa kuu ya kwetu huwa ni kuua. Labda ni vizuri ungewaleta kuzimu tu walimu wawe moja kwa moja wa huko. Ila kwa sababu nafsi yangu mimi kuna muda mwingine kwa itaki kuua, nilimwambia ni bora tuagize walimu wa kawaida tu waje. Bwana mdogo akanambia, lakini mimi na imani tukipata walimu wa kuzimu, maana watakuwa wanafundisha huku kwa watakuwa na dhamira lingine tena zaidi ya kuingia darasani kwenda kufundisha. Nikamwambia hapana. Na wakiingiwa tamaa? Akaniambia tamaa huwa ipo tu. Hata mimi huwa na tamaa, lakini mbona tamaa zangu naenda kuzifanyia mbali na hapa na uje kuona hata siku na moja. Ni jinsi tu mtu anapokuwa amejiweka yeye mwenyewe. Nikamwambia lakini kweli. Akaniambia kwa hiyo, akaniambia kuna basi moja linasafiri linatoka chuoni, tena ni chuo cha walimu waliokuwa wameendelea kuendeleza masomo yao. Na sasa tunaweza kwenda kuchukua idadi ya wale walimu waliomo mle, au tuamue tuwaue wote walioko mle. Nikamwambia bwana mdogo usifanye hivyo. Na kama ile basi tunaenda kuchukua mwalimu, basi tukachukue tu walimu baadhi tuwalete hapa. Basi tuliondoka pale tukaenda paka barabarani. Ilikuwa ni usawa wa daraja kutoka kwenye kile chuo cha walimu. Kuna daraja refu sana. Yaani kiasi kwamba gari kidondoke kafika kule chini kwenye yale maji hakuna mtu anayekuwa akishapona. Basi nimuulize bwana mdogo, je, tunawachukua katika staili ipi? Lijigonge hapo ligeuze miguu juu litembelee bodi au liende moja kwa moja mpaka kule chini? Bwana mdogo akanambia, ni wewe unavyotaka hivyo hivyo ndio mimi nitafanya. Basi nilipotazama kule chini, kwa kweli palikuwa ni mbali. Hata kama likidondoka paka kule chini kweli hawa wote hakuna atakayepona. Nikamwambia bwana mdogo, tengeneza mazingira mengine. Mimi sihitaji watu walioko humo wafe wote, maana basi ilikuwa na walimu wengi sana. Bwana mdogo akanambia, wewe utakavyofanya mimi nitakutolea tu wale watu unaowataka wewe, na hata kama likienda huko chini au wengine wote watakuwa wazima. Lakini mimi nilisema hapana, maana bwana mdogo namjua, anapoingiaga kutafuta damu au kutafuta watu huwa anaga mzaa kwenye hilo swala. Yaani msemo wa watu kwamba ni kila mmoja wa hatari, yaani ni muuaji balaa, huwa bakizi mtu mzee. Yaani kwenye swala wanadamu yule bwana mdogo anaga uzembe hata kidogo. Yaani mkitoka kwenda kuua ni kitu ambacho kinanishangaza sana. Lakini kwa sababu ni mtu kutoka kuzimu niliona ni hali ya kawaida sana. Maana kwanza ni mtu anayependa damu, ni mtu anayependa nyama za watu. Lakini da, Basi nimwambia bwana mdogo tutengeze mazingira mengine tofauti na hapa. Yule bwana mdogo akaniambia hata hapa ndio palikuwa mahala pake. Basi wakati tuko huko tunaenda kubishana na haya mambo, mzee lile basi lilikuwa linakuja. Ila wakati linakuja ile basi, huku napo kwa kuna lori linakuja. Basi mimi nimwambia bwana mdogo, ile basi alitakiwa kudondoka. Tengeneza mazingira ile basi ligongane na ile lori hapo. Basi ilikuwa hivyo. Maana lile daraja lilikuwa kifika, mmoja atakuwa asimame pembeni, ampishe mmoja kupita. Basi ilikuwa hivyo. Mwenye lori alikuwa na haraka na mwenye basi na mwenyewe alionekana kuwa na haraka. Basi mzee tulifanya vitu vya kuwachanganya pale, kwamba kila mmoja aonekane mwenye haraka atamwahi mwenzake. Basi huwezi amini mzee alikutana katikati ile daraja. Yaani kishindo kilichosikika wale watu jinsi walivyogongana, kuna baadhi ya sehemu za hizi gari zilianza kuwaka moto. Basi baadhi ya walimu walishuka kwenye ile basi na kuanza kuwatoa wenzao ambao tayari walikuwa wameshapoteza maisha. Na sio kwamba walikuwa wale wote walikuwa wameshapoteza maisha, ina maana tayari sisi tulikuwa tumeshawachukua. Basi sisi tuliondoka pale, maana haja yetu ilikuwa ni wale watu, wale walimu. Basi moja kwa moja wale walimu tuwafikishe kwa wale mabwana. Wale mabwana ilikuwa ni lazima wale watu wauchukue uende nao kwanza, afikisha baadaye ndio watawaleta. Na ilikuwa hivyo. Na hata mimi nilifanyiwa hivyo. Wale bwana walichukua wale walimu wakawa wameondoka nao. Baada ya wiki waliwarudisha. Na kurudishwa kwa wale watu, sio kwamba wanarudishwa nafika naletewa mimi kama mimi, hapana. Ni mtu ambaye unaona katokea sehemu alishakufa, lakini unashangaa unamuona sehemu fulani. Na wao walikuja kama walimu, walikuja kuomba ajira katika hiyo shule. Na ndivyo ilivyokuwa. Na yule mwalimu kwa sababu aliniambia kuna uhaba wa walimu, walipokuja kiomba, basi yule mwalimu alikuwa akiwapa kazi. Lakini kiasi kwamba ni watu ambao tayari walikuwa wameshaagizwa kutoka kuzimu. Ina maana ndugu zao wanajua wale watu wameshakufa. Lakini wapo wanaishi. Yaani kama vile yale mitungi ndio nao mimi. Nitoe mmoja ambao bado ndugu zake wanamfahamu au wako hai, wakimuona tu wanajua kabisa huyu ni fulani. Lakini alishakufa, na hata marafiki zake wanakuwa wanaona kabisa huyu si fulani huyu, lakini wao wanasema ah, fulani alishakufa. Lakini yeye anakuwa anajijua kabisa mimi ni fulani. Basi ile swala lilifanyika hivyo na likawa limeenda vizuri. Mpaka mwisho wa siku wale walimu na wenyewe walikuja pale shuleni wakawa wamepewa ajira, wakawa wameendeleza kufundisha wale wanafunzi pale. Ilifikia mwezi wa mavuno ambao kila mtu alikuwa atakuwa avune, na tulikuwa tukivuna kisheria. Kila utakuwa uvune kisheria. Mavuno ni yako, lakini kuna sheria ya kuvuna. Basi ilifanyika hivyo. Kuna mila zilikuwepo pale, wacheza ngoma walikuwepo pale, kila mtu alipeleka mavuno. Lakini siku hiyo usiku mimi nilikuwa pia na kikao na waganga. Basi ilifikia muda nilimwambia kijana wangu afanye vile. Nilipulizwa ile pembe la kuita wale waganga wote walikusanyika. Basi kule kwenye ngoma mimi nilitoweka. Ibidi niwaache wanaoendeleza waendeleze, mimi nikakaa kikao na vijana wangu. Nilifika kwa vijana wangu, cha kwanza niliwaambia, kwenye haya maisha kuna maisha mengine tena, kama endapo ukiwa umejaliwa kuweza kuyaona na kuyafikia. Nikamwambia kwa sasa hivi mimi sitatoa amri kwa mtu yoyote yule, nanyi mnaweza mkakaa nyinyi kama nyinyi mkajiteua mkaangalia ni yupi mtamfanya kuwa mganga mkuu mwenye kumsikiliza. Wale mabwana walipinga, walikataa kata kata, wakasema bwana wewe tunakujua wewe Na kwa sasa hatujafikia muda wa kumchagua mtu mwingine atakayekuja baadaye kuingia kwenye mashindano na kutuwakilisha sisi. Akatambia, cha kwanza hujatuandaa vizuri ili nasi tutakapoingia kwenye mashindano aweze kutokea hata mganga mmoja naye pia akabidhiwe uganga ukuu wa kuweza kuja kuongoza wengine. Mbili, kuna baadhi ya mambo unayafanya wewe kama wewe ukiwa kama mganga, sisi hatuyajui, na utakaposema tujiachie free kwamba tujichague kwa safari hii kwa hapa na tupate mmoja wetu, hakuna tutachokuwa ni kukifanya. Mimi niliwaambia jamani, mimi nafanya hivyo ili kumwacha huru kila mtu. Sifanyi hivyo kwa kumaanisha kwamba labda ndo nakataa uganga, hapana, hata mimi uganga ataendelea, lakini mimi nahitaji nyinyi kila mmoja ajitegemee. Wale waganga waliniambia bila muongozo kwa kweli kila mganga atafanya ya kwake anayajua, na huwe na kuwa hivyo. Unamkuta mganga anafanya mambo yake mengine tofauti kabisa, maana hana mtu anayemuogopa, maana hakuna mtu anayemuongoza. Lakini huwa kuna sheria za uganga na kanuni za uganga, na huwa zinatakiwa zifuatwe. Na ndio maana kuna muda huwa tunaitisha waganga wote, mwenye dawa zake analeta pale, zinapimwa, zinaonyeshwa, na dawa nzuri na zinatumika kwa wanadamu wa kawaida, hazina madhara. Hivyo ndivyo inavyokuaga. Kuna mganga anaweza kutengeneza jini kwenda kumtupia mtu tu kawaida, akamtupia mtu asiyekuwa na sababu, bora yule mtu aje kwake, yule mganga ajipatie riziki. Na hicho kitu tushakataa kabisa. Hatutaki ule waganga wa kutengeneza kundi la wachawi, japokuwa wao inaruhusiwa kwamba kumuonesha mtu awe maarufu, lakini mara nyingi tunaikataa sana. Maana kitu kama ile atakuwa katibiwe na mganga yule. Yaani ukimwangalia yule mtu kwenye ramli yako unajua kabisa. Hata mimi ishawahi kunikuta hiyo. Unamwangalia mtu kwenye ramli, unajua huyu kalogwa na fulani. Huyu kwa mganga fulani. Ili kusudi tu kwamba yule mtu aende akatangaze jina, lakini yule mtu yuko ndani ya ushirikina. Mtu kalogwa, utakuwa kamuombe mwenzako, bwana niachie huyu. Hiyo ipo. Lakini kwa ukweli huwa ni makosa. Huwa tunafanya vile kwa mtu kutangaza jina na aendelee kuonekana kwamba yeye ni mganga mashuhuri. Basi yule bwana alikataa. Akasema, bana mkuu, wewe tunakujua wewe, na hili swala bana liko mikononi mwako wewe. Sisi hatuliwezi kwa sasa. Basi niliwaambia mkutano ujao tutakuja kupata majibu kamili, kila mmoja ndiye alitafakari hili. Ila mimi tulikuwa nawapa taarifa. Basi niliondoka. Ilikuwa ni usiku. Wakati niko njiani, nilikuwa nikisikia milio ya fisi, bundi ikiendelea kulia. Kwa pembeni huwa kuna pori. Mara nyingi ile pori huwa simba wanapatikana mle. Basi kwa baadaye wakati naendelea kwenda, nilisikia ile miungurumo ya simba. Ilikuwa simba dume, aliunguruma kwa mara ya pili. Aliponguruma kwa mara ya pili yule simba, kuna kitu alinikumbusha. Basi niligeuza safari yangu kuacha kuelekea nyumbani. Kwa haraka zaidi nilikimbilia mle msituni mzee. Niko katika mbila la uchawi. Basi nilifika pale kumtazama yule simba alipokuwa akililia. Nilimkuta kasimama usawa wa jiwe. Palikuwa ni juu. Akatazama kwa chini. Ni usiku. Basi nilisimama pale pembeni yake yule simba nikamwangalia. Kuna story huwa watu wanapenda kusema kwamba simba au chui akienda kunywa maji huwa kuna kidudu anakitema, kwamba huwa kinamfanya anakuwa na nguvu. Lakini ile huwa ni story tu, wala huwa sio kweli. Simba ni kiumbe tu ambaye ana nguvu zake, lakini kuna baadhi ya mafuta ya simba huwa yanatumika sana kwa wanadamu, yana athari na yana faida zake. Na kuna baadhi ya mifupa ambayo iliyoko kwa simba, ukichanjua mwanadamu, kuna dawa inayochanganywa, mzee, nguvu unazokuwa nazo huwa ni balaa. Mimi nilimtazama yule simba usawa alikuwa akilia, niligundua haya ni makazi ambayo alikuwa akiishi zamani na kutakuwa kuna mmoja wao alishawahi kufia hapa. Basi nilizunguka pale ile usiku, niliangalia kila sehemu, baadaye niliweka alama zangu pale, nikaa nimetoweka. Nikaa na imani kwamba kesho nikija nakuja kwa kazi moja tu. Basi nienda paka nyumbani ile usiku, kufika nikaa kwenye kimunya pale nje, maana hata usingizi sikuwa nao. Kukaribia kupambazuka, niliondoka nikaelekea kule kule mlimani. Niliondoka baadhi na vijana wangu kama watatu, kila mmoja alikuwa na mkuki, maana mle porini mzee simba alikuwa ni kugusa. Nenda paka pale kwa ile pale juu, tulianza kuangalia ile eneo vizuri. Kweli kwa pembeni kwa kuna kitu kama korongo ambalo mara nyingi simba wale walikuwa wakipenda kuishi mle. Basi kweli tuliingia mle, tulikuta kuna baadhi ya mifupa ya simba iko mle. Basi tulichukua na yale mafuta, nikachukua na sehemu ya baadhi ya viungo vya yule simba ili mifupa yake, tukawa tumeondoka. Wakati tunatoka kule, kuna mdudu mmoja nilikutana naye. Mara nyingi ni adimu sana kumuona yule, na ukimuona wewe unakuwa ni mtu mwenye bahati sana. Na yule hata ukipata gamba lake moja, kwa wataalamu wanaojua kuitengeneza dawa ya ile, mzee, wewe una bahati kubwa sana. Yule mdudu nishakutana naye mara moja tu, kwa mara nyingine nikamuona, anaitwa kaka kuona. Yaani ukibahatika hata wewe kukutana naye mzee, basi jua una bahati kubwa sana. Kweli nilimuona yule mdudu, nilijua ni ishara moja nzuri sana kwangu. Nikaa na imani kabisa kwamba mimi kweli nakaribia kuwa huru, kwa ishara ya kumuona tu yule mdudu. Basi nilimtazama mpaka akaenda mbele kidogo, akawa amepotelea. Vijana wangu mimi huwa nikisimama kuangalia jambo huwa hawana muda, wanajua huwa ninachokifanya ni nini. Basi tulitoka pale tukawa tumeelekea nyumbani. Wakati tunaelekea nyumbani, njiani tumeshatoka kabisa kwenye ile msitu, njiani nikutana na mganga mmoja ambaye jana tulikuwa naye kwenye kikao. Akanambia, mzee, una dhamira kabisa ile swala? Nikamwambia mimi niko serious, na maana hata kama ukihitaji kuwa mkubwa wao anza kuitafuta nafasi mapema. Basi yule bwana aliniambia sawa. Ilipofika jioni nienda kwenye kahawa, na kuna waganga wengine wanapenda kuja pale. Basi tulitafuta sehemu tukawa tumejitenga kidogo. Walikuja waganga kama 6 hivi. Basi kila mmoja alikuwa akizungumza kwake. Basi niligundua kwamba hawa wana tamaa na kuwa waganga wakuu. Kila mmoja ana tamaa. Basi mimi niwakata kauli nikaambia, uganga ukuu hauhitaji tamaa. Na ukiwa na tamaa, basi jua hata unapoenda kwenye mashindano lazima ushindwe. Maana kule huwa panahitaji mtu mwenye moyo mweupe, moyo wa kusaidia watu. Yaani moyo usiokuwa na vikwazo. Yaani usiwe na tamaa za ovyo ovyo, unaweza ukafanikiwa. Lakini kama nyinyi mnakuwa mioyo yenu na tamaa na visasi, kwa jinsi ninavyoona hapa kila mmoja moyo wake una tamaa, kama mwezi kufanikiwa.
Basi wale mabwana walikaa kimya, lakini hawakuacha kuwa karibu na mimi kwa kuhitaji kwamba kila mmoja anataka apate nini? Mganga mkuu. Basi mimi kwa mtazamo wangu, kwa kuangalia wakati niko kwenye kile kikao ile siku ya kwanza, nilijua kabisa uganga mkuu lazima uende kumwangukia yule bwana mdogo ambao mamake alikuja kuomba mimba kwenye mizimu yangu, maana nyota yake ilikuwa iking'ara na hata kwenye mizimu alikubalika na hata paka kule kuzimu alimkubali. Nami nilijua moja kwa moja basi yule ndo anastahili, maana hata kwenye kijiji changu nilichokwenda kule nilikwenda kumkabidhi, alikuwa ni mganga mmoja mzuri sana na akihudumia watu vizuri mno. Basi mimi niliwaambia wale jamaa pale, nikamwambia sikilizeni, tusubiri siku itakayofika kwenye kura za maoni tuone tamwangukia nani, na akipatikana kama kati yenu mmoja, mimi sina budi tamkabidhi. Basi ilibidi iwe hivyo. Wale mabwana wakakaa kimya, tuliendelea kupata kahawa pale mpaka kwenye majira ya saa 3. Basi baada ya kufika nyumbani,
Eh.
nifika nikakaa. Nilipotoka pale nyumbani tena nikaa nimeelekea kwa yule mchungaji.
Mhm.
Lakini cha ajabu, nilipofika kwa yule mchungaji bana, nilikuta ile kanisa lilikuwa linawaka moto na mle ndani kama mchungaji yule.
Eh.
Nakumbuka ile kanisa lilikuwa ni la kwetu.
Ah, sawa. Aha.
Basi ishara kama ile, mimi ilibidi nitoke kwa haraka haraka nipate kurudi huku kwangu nikaulize.
Mm.
Basi nilipofika kwenye mizimu, mizimu ikanionyesha tena, ikanambia sio kanisa tu, hata shule pia. Huwezi kuamini mzee, hata shule na yenyewe ilikuwa ikiwaka moto.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni ishara ya pili kwangu. Basi mimi moja kwa moja nitoka pale, nikafika nyumbani,
Ehe.
nikachukua taji ile nikawa nimevaa. Baada ya kuvaa lile taji, wale mabwana walitokea wakanambia, kwa nini umevaa taji?
Mm. Mm.
Nikamwambia nilihitaji mje, maana kuna ishara mbili ambazo zimejitokeza tayari, kanisa limewaka moto na pia hata ile shule na yenyewe imewaka moto.
Aha.